Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu nzuri ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo ni siku njema sana machoni pa Bwana na machoni petu sisi, kwa sababu tunaenda kufungua rasmi mfungo wetu wa siku 21, mfungo wa kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyoyatenda mwaka mzima. Tumemwona Bwana, tumemwona Mungu akitutetea, akitupigania, akitushindia. Na leo tunaenda kuanza mfungo wetu kwa toba, ili tuweze kukaa machoni pa uso wa Bwana na tuweze kumsikia Mungu na sisi tuweze kusikilizana naye, kwa sababu dhambi inaweza ikawa ni kipingamizi kikubwa sana cha Mungu kuto kutuangalia, cha Mungu kuto kutusikia. Kwa hiyo mfungo wetu kama hatutatengeneza na Mungu kwa toba, inaweza ikawa ni kelele mbele za Bwana, na Mungu anawasikia wale walionyoka, wanyofu wa moyo, wale ambao wana haki mbele za uso wake, wale ambao hawana vipingamizi vya dhambi mbele yake. Na ndio maana ukisoma katika Isaya sura ya 59 maandiko yanasema, ule mstari wa kwanza, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo tunaenda kuondoa hichi kipingamizi. Tumemjua Mungu wetu, yeye ni mtakatifu aliyeketi kwenye kiti chake cha enzi mahali pa juu sana palipoinuka, lakini mahali pale ni patakatifu sana. Yeye huangalia na huangalizana na mtu aliye msafi mbele yake. Na tunapoenda kujitakasa mbele ya uso wa Bwana, tunaenda kutengeneza njia iliyonyoka kwa ajili ya mfungo wetu wa siku 21 wa kumshukuru Mungu. Lakini sasa nataka twende tukasome ule mstari wa leo ambao unatoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 57 na ule mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Sasa ninataka twende tukaangalie kwa namna gani tunachoenda kukifanya hiki ni moyo wa unyenyekevu mbele za Bwana. Tunaenda kuomba, kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makubwa aliyoyafanya. Huu ni moyo wa unyenyekevu. Unyenyekevu ni nini? Ni hali ya kushuka na kujua ya kwamba pasipo Mungu sisi si kitu. Pasipo wewe hamna cha ajabu ambacho kingeweza kutokea ndani ya maisha yetu. Unyenyekevu ni hali ya kuappreciate, hali ya kukubali, hali ya kutii, hali ya kunyenyekea ni ile hali ya kushuka na kumwambia Mungu, wewe ndio sababu ya sisi kuwa hivi tulivyo. Sasa ni lazima kila mmoja aelewe ya kwamba tunapoenda mbele za Mungu kwa kufunga na kumshukuru Mungu, usiangalie ni yapi ambayo hayajatimia ndani ya maisha yako. Hebu muangalie Mungu kwa upana wake, usiangalie kwa ufinyu wake. Ukiangalia Mungu kwa ufinyu wake, utapita mle ambamo una mahitaji yako wewe, halafu yale ambayo hayajatimia na kuona sasa hata nikiingia kushukuru, kwani kuna nini cha ajabu? Mbona kama vile mambo ambayo nilikuwa nalia, nimelia mwaka mzima kwa ajili ya ndoa yangu, halafu sasa niingie, mchungaji anasema tuingie kushukuru. Ni mawazo ya ufinyu sana unapomtazama Mungu. Umemtazama kwa ufinyu, kwa uchache, kwa udogo. Lakini ukimtazama Mungu kwa anavyostahili, haijalishi unapitia kwenye changamoto gani, haijalishi kuna changamoto moja imekushikilia mwaka mzima, lakini yapo mambo makubwa ambayo ameyatenda Mungu ambayo anastahili kushukuriwa. Kwa hiyo uwe una uhakika kabisa ya kwamba hilo dogo ulilo nalo wewe haliwezi kuyashinda makubwa ambayo Mungu ameyafanya. Tunapoenda mbele za Mungu kwa moyo wa kumshukuru yeye, tunamwambia Mungu kuna mambo mengi umeyafanya, kuna mengine hata hatuyajui.
Kuna mengine hata hatuelewi. Kuna mengine umepigana na sisi katika hali ambayo sisi macho yetu hayajaona. Lakini we Mungu umekuwa mwema sana. We Mungu umekuwa mwaminifu sana. Haijalishi tunapitia kwenye changamoto gani, haijalishi kuna jambo gani bado halijatimia, lakini unatuwazia yaliyo mema. Wewe ni Mungu wa kushukuriwa. Tunakuja mbele zako kwa kunyenyekea na moyo wa kutubu ya kwamba Mungu tunajitakasa, tunakuja mbele zako kwa maana wewe unaketi mahali pa juu palipoinuka, lakini na mtu yule ambaye moyo wake umetubu na kunyenyekea. Kwa hiyo ni lazima twende mbele za Mungu kwa toba. Kwa masiku ya leo tunaenda kwa toba, lakini tunaenda kwa kunyenyekea, kumwambia Mungu wewe ndio kila kitu kwetu. Ukisoma ile Zaburi ya 51 unaona maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 17, anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Kati ya vitu ambavyo Mungu hawezi kudharau, kati ya moyo ambao Mungu hawezi kuudharau ni moyo uliovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Moyo uliovunjika na kupondeka ni moyo gani? Ni moyo unaosema Mungu, pasipo wewe mimi sina kitu. Mungu, pasipo wewe mimi siwezi. Mungu, pasipo wewe. Tayari ni moyo uliopondeka unaoona kwamba msaada wetu ni Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi, yeye asiyeruhusu mguu wetu usogezwe, yeye anayetulinda na kututetea kila tuingiapo na kila tutokapo. Unapokuwa na moyo wa ku-appreciate, moyo wa kujua ya kwamba pasipo akili yetu sisi hatuwezi chochote, huo ni moyo wa unyenyekevu, na Mungu huketi na watu wanaonyenyekea. Kinyume chake ni moyo wa kiburi, wale watu ambao wanasema ya kwamba sisi fedha zetu Bwana, huu mwaka hii fedha ndio imenifanya niwe hivi Bwana. Huu mwaka Bwana, amani ya ndoa yangu imekuwa nzuri, najua kuongea maneno mazuri sana mimi Bwana, nimeweza kumcontrol mke wangu ama nimeweza kumcontrol mume wangu. Ni maneno ya kiburi hayo. Nimeweza kuishi vizuri, ona watoto wangu hawa Bwana, wazima, kwa sababu kila siku ninahakikisha wanakula chakula kizuri, balanced diet na hivi. Ni vitu ambavyo ni vya kujiinua na kuona kama pasipo hata Mungu asipokuwepo basi wewe unaweza ukaenda peke yako. Ni roho ya kiburi. Roho hiyo huwa haioni haja ya kutubu. Roho ya namna hiyo huwa haioni haja ya kufunga na kumshukuru Mungu. Anaona ni kitu cha kawaida tu. Anaona mbona miaka yote we, mimi na miaka 40 yote hii mimi sikuwahi kufunga. Na mpaka leo na miaka 40 na mambo yanaenda. Na miaka 50 na wala sijawahi funga. Na miaka 25, 30 sijawahi funga. Cha ajabu ni nini Bwana? Na sikufunga na nikawa niko salama. Yamkini Mungu hakuruhusu kwamba uyasikie haya kipindi hicho, kwa sababu haikuwa mpango wa Mungu. Lakini mradi safari hii Bwana amekupa neema ya kusikia haya, ujue unahusika na wewe kwenye kufunga na kutafuta uso wa Bwana na kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye hukupanga kufunga, funga siku 21 hizi, utamwona Bwana. Moyo wa Mungu hupendezwa na shukrani. Kwa tunapoenda mbele za Mungu kwa kumshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa namna ambayo Bwana amekuwa mwema na mwaminifu. Kwa leo tutaingia kwenye toba, tutakuwa kwenye toba kwa wakati, halafu ukipata nafasi ya kuingia hapo na kumshukuru Mungu kwa namna iwayo yoyote kwa kwanza, lakini ianze na toba kwanza, mpaka ndani yako uone kwamba Bwana yupo mbele yako, Bwana anakushikia, na uone kama unasemezana naye kwamba hakuna beria, hakuna kipingamizi chochote cha dhambi mbele yako. Alafu hapo unaweza ukaendelea na moyo wa kushukuru na kushukuru. Lakini kama unaweza ukatubu siku nzima ya leo, pia inaweza ikawa ni nzuri sana kwako, kwa sababu bado siku zipo, tuna siku 21. Ichukue hii moja iwe ni ya kutubu tu, mwambie Mungu ni rehemu. Pita kila kona, angalia ni mahali gani haukusimama sawa sawa, ni mahali gani ulifanya kwa uzembe, ni mahali gani ulisikia sauti ya Mungu hukurespond, ni mahali gani alikusemesha hukufanya lolote. Kwa tuende mbele za Mungu tunapoenda kufungua mfungo huu rasmi wa siku 21. Mkono wa Bwana ukawe pamoja nasi. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana Mungu kwa neema yako na rehema zako Mfalme. Asante kwa ajili ya siku 21 ambazo Bwana umetupa. Mungu aliye hai, umeyafungua yote machoni petu, kwa maana ni mpango wako kwamba sisi tufunge siku 21 tutafute uso wako kwa moyo wa kukushukuru wewe, Mfalme wa amani. Umeyatenda mengi makubwa ndani ya maisha yetu, hatuna namna tunaweza tukayahesabu. Ni mengi.
Sana Mungu aliye hai. Ndio maana tunakuja kwa moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, moyo wa kunyenyekea mbele ya uso wako, tukisema asante Roho Bwana kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu, mfalme wa amani. Tunataka kuungana na maserafi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne na malaika wote mbinguni katika kiti chako cha enzi, wakati wengine wakizirusha taji zao, wengine wakiziinua mbawa zao, wanakupa wewe utukufu, heshima na shukrani. Hayo ndio mambo makubwa yanayoendelea kwenye kiti cha enzi. Nasi tunataka tuungane na maserafi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne na viumbe vyote mbinguni vinavyokutukuza we Mungu uliye hai. Lakini sisi tunakuja kwenye kona ya kukushukuru we Mungu wa kweli, kwa maana umekuwa mwema sana, umekuwa wa ajabu ndani ya mwaka huu Bwana. Umetutetea mfalme wa amani, wakati wengine walikufa na walikuwa tu watu wanaendelea kama sisi tulivyo, lakini hawakuweza kutimiza mwezi huu wa 12. Roho Bwana, sisi tumepata kuona huu mwezi. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa kukushukuru wewe mfalme wa amani. Tunakushukuru e Mungu aliye hai kwa hizi siku 21 Bwana, ukapokee shukrani zetu. Kwa hizi siku 21 Mungu aliye hai, ukapokee mioyo iliyopondeka na iliyovunjika, mioyo iliyokaa na kunyenyekea mbele ya uso wako. Baba, ninakushukuru kwa uwepo wako. Asante kwa neema yako Mungu aliye hai. Tunatamani tutembee kwenye wingu lako pasipo kupoteza pointi hata moja. Baba, tunakuja mbele ya uso wako kwa kuijua siri ya ufalme, kwa kuwa we Mungu mtakatifu, na umesema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni Mungu mtakatifu, ili uweze kukaa katikati yetu. Baba, tunakuja mbele zako kwa toba. Tunaomba turehemu Bwana, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, utatutakasa tutakuwa weupe kuliko theluji. Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana Mungu aliye hai, zijapokuwa nyekundu sana mfalme, hutatuacha Bwana. Damu yako ya thamani kanene yaliyo mema, ututakase sana e Mungu aliye hai, tukawe weupe kuliko sufi. Asante kwa neema yako mfalme, maana unatutakasa kwa damu yako ya thamani. Hutaangalia dhambi zetu tena e Bwana. Umesema we ni Mungu unayesamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe. Tunakushukuru kwa sababu unasamehe dhambi zetu kwa ajili yako mwenyewe, Mungu wa kweli. Na umesema kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo utakavyotuweka mbali na dhambi zetu. Roho Bwana, asante kwa maana umetupa neema ya kupasogelea patakatifu na kiti chako cha rehema kwa toba. Mungu aliye hai, asante kwa mafuta yako ambayo ni roho yako, umetuongoza katika kweli yote. Roho Bwana, asante kwa maana wewe ndio unayejua makusudi ya mbingu, na wewe ndio unayetuongoza na unayeomba ndani yetu kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Ninaomba Roho wa Bwana, mafuta yako yanapoachiliwa ndani yetu siku ya leo tunapoenda kwa moyo wa toba, ninaomba Roho wa Bwana ukatutembeze katika kila yatupasayo kuomba toba. Mungu aliye hai, kuna nyakati tunatamani kuingia sana katika toba ya kweli, peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako Roho Bwana. Tutapokea nguvu ukisha kutujilia juu yetu na kuachilia neema ya kuingia katika toba. Roho Bwana, tusemehe, tutakase mahali ambapo hata wewe Roho ulisema nasi lakini hatukusikia, tukakuhuzunisha Roho Mtakatifu. Roho Bwana, uturehemu kwa rehema zako, uturehemu kwenye mafuta yako ambayo uliachilia, yatuongoze, yatufundishe mahali fulani ulitukemea lakini hatukusikia. Roho Bwana, tukakuhuzunisha mfalme wa amani, tukafarakana na wewe Roho Bwana. Tunaomba turehemu kwa rehema zako, tunaomba tupeleke sasa katika viwango visivyo vya kawaida vya toba. Roho Mtakatifu, ninaomba tufanye toba ya kweli. Ninaomba Roho Bwana, tunapoingia mwaka huu mpya na tunapomaliza mwaka huu 2021, Roho Bwana, ninaomba tukatoke katika mwaka huu tukiwa na uwepo wako wa nguvu isiyo ya kawaida, kwa maana tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tengeneza maisha yetu tena Mungu uliye hai, tukawe watu wa toba na kunyenyekea mbele ya uso wako. Roho Mtakatifu, asante, maana kuna mahali ambapo giza limetanda kwenye maisha yetu kwa ajili ya dhambi tuliyoitenda mahali hapo. Tunaomba Roho Bwana ukatupitishe katika toba, uturehemu Bwana, ututakase kwa damu yako na kutuosha kwa hisopo yako. Mungu uliye hai, usituache, usitupungukie, utuzidishe sana, utuongeze sana, ututakase kwa damu yako. Kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, weka maisha yetu mbali na dhambi, tutengeneze tena Mungu uliye hai, tukapata kuketi katikati ya kiti cha enzi yako Mfalme, tukiwa wenye mioyo ya kunyenyekea, mioyo ya toba, mioyo iliyotubu sawa sawa na neno lako ya kwamba we huketi pamoja na watu walionyenyekea na moyo wa kutubu. Roho Bwana, tunakuja mbele ya uso wako.
Siku ya leo kwa moyo wa toba, uturehemu Bwana sawa sawa na fadhili zako, kwa kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yetu, ututakase na damu yako, utuoshe na hisopo yako, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ukatutenge na dhambi zetu e Bwana, uturejeshe furaha ya wokovu wetu, ututegemeze kwa roho ya wepesi, maana tumejua dhambi yetu imbele yetu daima, lakini Mungu uliye hai unaenda kuiondoa dhambi ambayo imetuzingira kwa wakati huu e Bwana. Utaenda kuturehemu zaidi na zaidi Mungu uliye hai, utaenda kuachilia nuru mpya, mfalme wa amani. Tunaomba damu yako ya thamani inayonena mema ikazidi kunena mema kwa ajili yetu na uzao wetu. Mungu uliye hai, utuponye sisi na familia zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, sema na maisha yetu tena, Roho wa Bwana, pale unapotusamehe na kuturehemu Bwana, sema na maisha yetu, mfalme wa amani, unaposema nasi e Bwana kwa nguvu zako, uturehemu Bwana kwa rehema zako, utuoshe kwa hisopo yako Bwana, ututakase kwa damu ya thamani kama ilivyo mbali mashariki na magharibi. We Mungu uliye hai, utuweke mbali na dhambi zetu tena. Tunaomba Bwana ukaturehemu, tunaomba Bwana ukatuoshe, tunaomba Bwana ukatutakase. Tupe mioyo ya toba, mioyo ya unyenyekevu, mioyo iliyopondeka, mioyo iliyoshuka. Mungu uliye hai, tunakataa roho ya kujiinua, tunakataa hali ya kuona kama yote ni kwa akili zetu. Tupe kunyenyekea Bwana katika jina la Yesu. Tupe unyenyekevu Mungu uliye hai, mbele ya uso wako tukapata kunyenyekea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa mkono wako Mungu uliye hai. Tunapoifungua rasmi siku 21 za mfungo wetu wa kukushukuru wewe, tunaomba Bwana ukatupe neema. Tusitembee kwenye akili zetu wala kwa kuzoea. Tunakataa mazoea Mungu uliye hai, tunakataa kuzoea. Tunaomba Bwana ukatufanye tuwe wapya, tukawe na ufahamu mpya, tukawe na wazo jipya. Roho Bwana, achilia yote ndani yetu, tukawe wapya, mfalme wa amani. Tutengeneze Mungu uliye hai kwa unique character. Mungu uliye hai, tukawe na uniqueness mbele za uso wako kwa namna mpya kabisa ambayo haijawahi tokea. Tupe neema Roho Bwana kwa namna hii. E Mungu uliye hai, hatuwezi peke yetu, akili zetu hazina matunda ya kuwa unique mbele za uso wako, bali Roho yako Mtakatifu inaweza kutufanya hivyo. E Bwana, tunaomba neema yako Roho Mtakatifu. Mimi na watu wangu wote ulionipa, ninakuja mbele ya uso wako tukijiweka wakfu kwa ajili ya siku 21 za mfungo huu. E Bwana, umesema na mimi kwa habari ya kuufunga mwaka, umenipa maelekezo nami nimeachilia. Roho Bwana, asante kwa ajili ya watoto wako walionyenyekea. Asante kwa ajili ya watoto wako waliokukubali. Mungu uliye hai, ninaomba siku 21 hizi kama ulivyosema nami ya kwamba nitakwenda pamoja nao. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa maana unapoenda pamoja nami kuna watu wangu ulionipa niwaelekeze na kuwalea. Baba, ninaomba upako huo ukaende pamoja nao. Ninaomba nuru yako ikaende pamoja nao. Hii siku 21 ziwe ni siku chache sana, tutamani zingekuwa nyingi, kwa maana Bwana utaenda kuzishughulikia na kwenda pamoja nasi pasipo kupoteza point hata moja. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa maana umekuwa ukiniongoza kwa roho yako. Roho yako isiniache wala isiwaache watoto wako hawa. Ninaomba Bwana ukatembee na sisi kwa nguvu ya ajabu na uponyaji wa ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana na Mungu wangu akutie nguvu katika mfungo huu. Uwe na amani ya Kristo. Utembee kwenye mfungo kwa ushindi usio wa kawaida, na utaona kiu Mungu anaenda kuiachilia ndani yako ni kiu ambayo haijawahi tokea. Bwana akaachilie kiu ndani yako na utembee kwenye ushindi katika jina la Yesu. Mungu wangu akubariki sana. Ukitaka kuikamilisha ibada yako ya leo kwa sadaka, ama ukitaka kuwasiliana na mimi, basi namba zetu za kuwasiliana ni zile zile 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki, na tutakuwa tuna vipindi vya mara kwa mara. Mungu wangu akubariki na kulinde na kutetea siku ya leo. Amen.